Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo tena kwa kunipa kibali mbele zake na mbele za watu wake. Napenda kushukuru askofu wangu, baba yangu wa kiroho Bishop Hakim Akims. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Dr. Dazan Bishop Aule Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma, Lazaro Wick. Napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia mtandaoni, mlioko nchi ya Kenya, mlioko Botswana, mlioko Amerika, mlioko Uarabuni, mlioko Uganda na nchi zingine mbalimbali. Nasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na hata walioko Tanzania nasema wote mbarikiwe. Nataka niende nikaingie katika ujumbe wa siku ya leo ambayo Mungu amenipa. Kwa nakumbuka ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ilikuwa ni hizo siku mbili, hiyo tarehe 7, hiyo siku ya tarehe 7 na tarehe 8 ndio Mungu alikuwa alinipa ujumbe hizi, akaniambia niweze kutoa ujumbe huu juu ya taifa la Kenya. Niambia nitoe ujumbe huu juu ya taifa la Kenya. Ulikuwa ni hivi: Mungu alinionyesha bendera ya Kenya ilikuwa imechafuka na imepauka, ni chafu alafu pia imepauka. Ndipo Mungu akaniambia niweze kutoa ujumbe huu juu ya taifa la Kenya na nieleze kile ambacho Mungu amenipa. Kitabu kile cha Yeremia sura 4 mstari wa 20 hadi 23 nasema, uangamifu baada ya uangamifu umetangazwa, kwa maana nchi yote imeharibika, hema zangu zimetekwa nyara ghafla, na mapazia yangu katika dakika moja. Nione bendera hata lini, na kusikia sauti ya tarumbeta? Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, na ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Naliangalia nchi na tazama, ili ukiwa haina mtu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taifa la Kenya, sikieni neno la Bwana, utengenezeni. Mungu aliniambia, akaniambia wakati huu anaponionyesha hiyo bendera, wakati naombea Mungu akaniambia kwamba wao wenyewe ndio watasababisha nchi iwe na amani, wao wenyewe ndio watafanya nchi ichafuke, nchi iharibike, nchi iwe safi, nchi iwe na amani, nchi iwe na ugomvi, taifa liwe salama au lisiwe salama. Hilo Mungu aliniambia kwamba ndiyo itakavyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu hawamtaki kumtanguliza Mungu, mnatanguliza akili zenu kwa sababu ya elimu yenu. Biblia inasema katika kitabu ile cha Warumi sura ile ya kwanza katika kuanzia mstari ile wa 18 kwamba walipomwondoa Mungu katika ufahamu zao, Mungu aliziacha wafuate akili zao zisizofaa, wakafunjiana heshima kwa miili yao. Kwa hiyo Mungu anachosema juu ya taifa la Kenya, jirekebisheni, mtangulizeni Mungu, mtangulizeni Mungu, acheni kutegemea akili zenu zisizofaa ambayo haifai. Akili za mwanadamu hawezi kutenda haki ya Mungu, hawezi kuitenda haki. Sasa mmekuwa mnategemea sana hizo akili zenu, mmekuwa mnategemea elimu zenu, mmekuwa mnategemea sana elimu zenu, lakini hamtegemei Mungu. Hamtaki kumtanguliza Mungu. Hiyo na wakati Mungu ananionyesha hiyo, ananiambia furugu, yani katika taifa la Kenya, katika taifa la Kenya kuna hiyo furugu, kuna hiyo furugu. Maana kila mtu ana akili yake, ana elimu yake, sio ya Mungu. Na wangesimama kuomba Mungu, mambo atakaa vizuri. Mungu anajua mwenyewe aliyoandaa. Mungu anajua mwenyewe kiongozi aliyoandaa, anajua mwenyewe kwamba ni nani atakayeongoza hiyo nchi. Anajua, sio watu, sio watu. Tusifuate upepo, tusimame kama Watu wa Mungu, tutegemee Mungu. Msikubali ndugu zenu waje wapotee kwa ajili ya ujinga tu, kwa ajili ya kuto kumtegemea Mungu. Maana hilo Mungu aliniambia, wao wenyewe ndio wataruhusu hayo yatokee, mabaya au mazuri yatokee katika taifa. Watu wauawe au watu wasiuawe, ni maamuzi yenu, maana nyinyi wenyewe ndio mtaruhusu hayo. Sikieni neno hili, ewe taifa la Kenya. Sikia ujumbe huu, jirekebishe. Sikia ujumbe huu, kanisa la Kenya, sikia neno hili. Mtegemee Mungu, mrudie Mungu kwa moyo wako wote. Mrudie Mungu, mrudie Mungu. Hema la Bwana limetekwa nyara, limetekwa nyara. Kanisa simame kama kanisa, kanisa simame kama kanisa. Sikia neno hili, mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia Kenya. Katika kitabu ile cha Kumbukumbu la Torati, nasikia nisome hiyo kitabu, sikia nisome hiyo kitabu Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 11 kuanzia 26 hadi 28, hadi 28. Neno la Mungu linasema hivi: angalia, naweka leo mbele yenu hivi, na angalieni, naweka leo mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msiyoyajua. Hilo ndilo neno la Bwana. Wewe Kenya, sikia neno hili katika jina la Yesu Kristo, neno linalotoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, ndivyo asemavyo Bwana wa majeshi. Amen.